Na serikali italainisha mchakato wa kugawa ardhi na kutoa hati miliki ili kukabiliana na wakiritimba katika sekta hiyo.
Katibu katika Wizara ya Mipango Nixon Korir amesema shughuli hiyo itaanza kipindi kijacho cha kifedha na itasaidia kubuni nafasi za ajira kwa wataalam katika sekta hiyo ambao hawana kazi.
Korir ambaye alikuwa akiongea katika hafla ya mahafali ya taasisi ya usorovea na uchoraji ramani hapa nchini KISM alisema pesa tayari zimetengewa Wizara ya Ardhi ili kusaidia katika usorovea na utoaji wa hati miliki za ardhi na kukomesha makundi ya mawakala wa ardhi katika sekta hiyo.
We will endeavor as a state department to roll out the national titling program, to roll out the adjudication that is ongoing. From the budget that was read yesterday, we have additional support from the government so that we can be able to do that. And that means job creation for you guys, because you are the surveyors. If you are talking of more titles, it means more work for surveyors.
Katika kukuza uwezo wa sekta hiyo, Korir alisema taasisi ya KISM ambayo ndiyo asasi ya mafunzo ya Wizara ya Ardhi na Mipango ya Ujenzi itapandishwa hadhi kuwa shirika huru la serikali ili kuboresha utendakazi wake.
To cater for the increasing students population, we will construct an extra tuition block. The construction of the three-story building will commence in this financial year 2023-2024, and it will consist of the lecture theater, lecture rooms, administrative office, departmental laboratories, and a conference facility.
Korir aliwahimiza mahafala kutafuta ajira hata nje ya nchi kwa sababu KISM inashirikiana na afisi ya kushughulikia mipaka ya kimataifa hapa nchini, yaani Kenya International Boundaries Office, kuwapa mafunzo maafisa wa ardhi nchini Tanzania na Sudan Kusini ili kuziwezesha kuchora mipaka yao ya kimataifa.
KISM has also collaborated with Kenya International Boundary Office KIBO to train staff from Kenya, Tanzania, South Sudan in short courses to empower them to reaffirm and map their common international boundaries. Additionally, I have to mention that KISM is a center of excellence in the Northern Corridor Integration Project involving Kenya, Uganda, Rwanda, South Sudan in the human capacity cluster.
Jumla ya mahafala 457 walikabidhiwa shahada na vyeti katika nyanja mbalimbali zikiwemo usorovea na teknolojia ya uchapishaji. Tilio Marco, Darubini Wikendi.